Tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka huu wa 2024 ndio itakuwa siku ya tamasha la Simba, kwa maana ya Simba Day. Na tamasha hili kila mmoja anafahamu ndio tamasha kubwa la mpira wa miguu linalohusu klabu moja barani Afrika. Afrika nzima hakuna klabu yeyote yenye tamasha kubwa mithili ya tamasha la Simba. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunajivunia sisi kama Simba, kwa sababu kufika kwake hapa umepitia michakato mingi na hatimaye leo hii limekuwa ni tamasha kubwa, limekuwa ni tamasha bora, limekuwa ni tamasha maarufu. Na tamasha hili kwa ukubwa wake linaingia katika maajabu saba ya dunia. Aidha yawe nane ya dunia au moja liondoke liingie Simba Day kutimiza maajabu saba ya dunia kutokana na ukubwa wake, kutokana na ubora wake, kutokana na utofauti wake. Lakini hii tamasha la Simba Day linaingia katika urithi wa dunia. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimeanzishwa, vinaendelea na vitaendelea kukua. Maana yake ni kwamba watakaokuja miaka mingi baadaye wataikuta Simba Day, maana yake watarithi na inaingia moja kwa moja kwenye urithi wa dunia. Lakini kwa ubora wa tamasha hili na ukubwa wa tamasha hili linapaswa kuingizwa kwenye kitabu cha Guinness Book of History, kwa sababu hakuna tamasha lolote duniani la ngazi ya klabu ambalo lina ukubwa na ubora kama tamasha la Simba Day. Kwa hiyo ni tamasha ambalo linahitaji kupata sifa zote nzuri na sifa zote kubwa. Tumefanya ziara fupi kwa ajili ya kukagua na kuoneshwa miundombinu ya SGR, kwa maana ya treni ambayo tunakusudia kusafiri nayo siku ya tarehe 24 kwenda Morogoro kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba, lakini vile vile kufika mpaka Mikumi kwenda kufanya utalii na kufanya uzinduzi tena wa wiki ya Simba kwenye na kuhamasisha utalii kupitia hifadhi ya Mikumi. Tumeridhika na huduma zinazotolewa na treni hii na tumeridhika kwamba treni ina nafasi ya kutosha kwa wanasimba kufanya kile ambacho tunakusudia kufanya. Dhamira yetu ni kuchangamsha. Kwa hiyo treni hii ya mabehewa lina nafasi ya watu kucheza, watu kurukaruka bila kufanya uharibifu, na kila mwanasimba anaruhusiwa kufanya chochote ambacho hakitoleta shida yoyote katika treni yetu. Mabehewa haya yako katika categories mbili. Ya kwanza ni ya kawaida kwa maana ya economy, lakini ya pili ni business. Kwa wale ambao watahitaji kuungana nasi wanasimba na wana nauli yao ya business, wanaruhusiwa. Wakifika hapa wenyewe watakwenda kwenye mabehewa yao ya business, alafu sisi tutaendelea na shughuli yetu hapa, tutakutana nao kule kule Morogoro. Na uzuri ni kwamba mabehewa haya yanakupa access ya kuhama kutoka behewa moja kwenda behewa jingine. Yaani ukikaa humu hauko tu humo humo. Ukikaa humu una nafasi ya kusogea kutoka behewa moja kwenda behewa jingine. Kwa hiyo maana yake kigoma chetu cha King Faida na Malaika watakuwa wanatembea katika mabehewa mengine kutoa burudani kwa wale wote ambao watakuwa wanahitaji kufanyiwa hamasa. Kwa hiyo kila kitu kimekaa vizuri. Nitoe rai kwa wanasimba wale wote ambao wanahitaji kwenda Morogoro kwenye uzinduzi wa hamasa na kwenda Mikumi. Ratiba, tunaondoka hapa, treni inaondoka saa 12 kamili na muda wa kufika hapa ni saa 11, na treni sifa yake kubwa haimsubiri mtu. Mlango ukishafungwa umefungwa, hauna nafasi tena ya kuingia. Kuepusha usumbufu, jitahidi kuwahi, fika hapa mapema, chukua tiketi yako.
Kaa kwenye behewa, subiri muda wa safari. Asanteni.
Thank you so much.
Nadhani tuko sawa eh?
Yeah, tuko vizuri.
Ah.
Jamani, nashukuru.